Ikiwa ni siku nyingine nzuri ya tarehe 27 ya mwezi wa 9, Jumatatu nzuri. Kumbuka kwamba weekend ilikuwa nzito kwelikweli baada ya ile fainali ya Ngao ya Hisani, na tukaweza kumfahamu ambaye ameweza kuchukua kombe hilo ambaye ni Young Africans kwa mara ya 6 sasa, naye pia anaweza kuchukua kombe hili mwaka huu 2021, Ngao ya Jamii, Ngao ya Hisani. Mambo ilikuwa ni mazuri kwelikweli. Goli la Fiston Mayele dakika 11 ndio liliwezesha Young Africans kuweza kuondoka na kombe hilo. Sasa siku hii ya Jumatatu mechi mbalimbali zitapigwa katika viwanja mbalimbali, ambapo Mtibwa Sugar leo anakutana na Mbeya Kwanza, Mtibwa Sugar akiwa nyumbani kwake. Mchezo utapigwa majira ya saa 8 kamili za mchana. Lakini pia Coastal Union atakipiga dhidi ya Azam, pia naye atakuwa katika uwanja wake nyumbani wa Mkwakwani kule Tanga. Mchezo mwingine pia ambao utapigwa leo siku ya tarehe 27 ni mchezo kati ya Namungo dhidi ya Geita Gold, ambapo Namungo atakuwa nyumbani katika uwanja wake wa Ilulu. Yote kwa yote, endelea kufuatilia ligi ambazo tayari zimeshakwisha kuanza siku hii ya leo. Yaani huu ni mwanzo tu. Kesho napo kutakuwa na ligi, kesho kutwa napo kutakuwa na ligi zingine. Simba yeye tayari kashafika kule Musoma kwa ajili ya kukabiliana na Biashara United Oktoba 1. Lakini pia Young Africans siku hii ya leo tayari ameshatoka jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuvana na Kagera Sugar. Lakini pia aliyekuwa kaimu afisa habari katika klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga tayari ameshakwisha kumaliza muda wake. Je, ni nani ambaye anakuja kuchukua nafasi yake? Bado haijajulikana, lakini uongozi wa Simba tayari umeshatuma vigezo kwa yule ambaye mwenye vigezo hivyo, basi anao uwezo wa kwenda na kuweza kuomba nafasi hiyo katika nafasi ya afisa habari katika klabu ya Simba.